2023. So nitaomba msogee kidogo kwa upande wa pembeni pembeni pale, na kuna maelekezo mtayapata huku kwa pembeni. Yes, nitaomba kidogo balance kwa hivi, and then yes, kwa huku nadhani pia tungepata maelekezo pia. CB, naomba pia maelekezo huku yatolewe upande wa huku tunaenda vipi? Alright. I hope maelekezo yako sadaka. Ndugu waandishi wa habari, nitaomba usikivu kidogo tuweze kukamilisha hili hapa zoezi. So, mimi nitaomba tuhesabu 3 mpaka 1. Wakati huo zoezi la kukata utepe analifanya Diamond Platnumz. Naanza, nahitaji energy ndugu waandishi wa habari. 3, 2, 1. Makofi tafadhali kwa new logo ya Wasafi Festival 2023. Hii imeenda. Hii imeenda. Kivumbi leo. Kivumbi leo. Hii imeenda. Makofi tafadhali ladies and gentlemen. Makofi hayatoshi. Ndio. Yes, logo kali sana. Yes. So hii ndo logo mpya ya Wasafi Festival 2023. Hii imeenda kivumbi leo. Na hivi ndivyo ambavyo muonekano utakavyokuwa unaonekana kwenye logo mpya ya Wasafi Festival kwa mwaka 2023. Hii imeenda. So mimi naomba energy pia ndugu waandishi wa habari, tuseme kwa pamoja. Wasafi Festival 2023 hii imeenda. Wasafi Festival 2023 imeenda. Imeenda kivumbi leo. Hatari sana. So mimi nashukuru sana sponsors pamoja na mkurugenzi. Nadhani mnaweza mkaenda kukaa, alafu tutakuwa tunamuita sponsor mmoja baada ya mwingine naye aje kutia neno baada ya zoezi rasmi la hii logo ya Wasafi Festival kwa tayari tumesha reveal. Alright, kama ambavyo tumesema hii imeenda na kweli hii imeenda. So kwa sasa ningeomba niwapeleke tena yani kwenye mambo mazuri. Umeiona logo jinsi ambavyo inaonekana. Hizi ni zile logo ambazo zimekaa ki-international kabisa. Kwa wale ambao mnafuatilia matamasha makubwa ya mbele mbele na nini, ndo standard ya Wasafi Festival. Kwa hiyo ni jukwaa ambalo msanii
Bibi na mabwana wote ambao mmehudhuria katika siku ya leo, tunatambua kiasi gani mna majukumu mazito, mna mengi ya kufanya, lakini kwa kuendelea kutuunga mkono, kututhamini, kutupenda, mmeendelea kushirikiana nasi na leo mko hapa na sisi, washirika wetu tofauti tofauti ambao baadaye tutawatambulisha, ambao kwa namna moja au nyingine wana mchango mkubwa sana tangia kwa kwanza kwa taasisi hii mpaka kufikia hapa. Kia wasingetujua, wasikilizaji wasingetusikia, wasingetujua pasipo nyinyi kututengenezea hiyo misingi, kututengenezea hiyo njia ambayo tunaamini kwa pamoja leo hii imekuwa ikitengeneza fursa na kusaidia watu tofauti tofauti. Sisi kama Wasafi Media au taasisi nzima ya Wasafi kwa jumla, toka tulipobahatika kupata dhamana ya kufanya mambo yetu, tumekuwa tukijitahidi sana kuwekeza katika ubunifu. Hususan ukizungumzia media, tumekuwa tukijitahidi sana kuwekeza katika ubunifu wa mambo mbalimbali katika kila idara, kwenye kuelimisha, kuburudisha, kutoa taarifa. Kila sehemu tunajitahidi sana kuweka ubunifu, kwa sababu dunia sasa hivi inaenda katika upande wa ubunifu. Na katika hili nipongeze sana timu yangu, taasisi nzima kwa ujumla. Kiukweli mmekuwa mkifanya kazi nzuri, na sio tu kwa kusema mimi, lakini nchi nzima tunaiheshimisha kuonyesha kama Tanzania tunaweza kufanya mambo makubwa. Siku ya leo katika miongoni mwa Vitu ambavyo tumevibuni, kabla ya kwenda kukitaja, nakumbushe tu kwamba katika nguvu ambayo imeendelea kutupa ama kutuwezesha kushirikiana nasi, imetusaidia kufanya mambo mbalimbali ya kijamii, kuwashika watu. Na tulipokuwa tunazungumzia ubunifu, ubunifu si tu katika masuala ya kimatamasha au katika masuala ya entertainment, lakini katika kila idara, hata ya kusaidia, kuwezesha jamii kwenye kila namna, serikali, kila upande. Tumejitahidi kuweka ubunifu mkubwa na namshukuru Mwenyezi Mungu, ndio kitu ambacho kimetusaidia sana kama taasisi. Sasa vitu vingi tumegusa upande mwingi kwenye matamasha, upande wa entertainment tumefanya tamasha, tumewasha, tumefanya matamasha kwenye Valentines. Mtu anajua ikifika Valentines, na tunawashukuru na kwa mnakuja kutuunga mkono mabandi mingi na mengine. Upande wa marathon, juzi tu tumetoka kufanya marathon na ndugu zetu wa NBC. Upande wa kijamii, tamasha kama Superwoman. Upande wa kidini, mtoko wa Pasaka tumefanya. Upande wa serikali na upande wa taasisi zilizokuwa binafsi. Katika kila watu tunaoshirikiana nao tumejitahidi sana kuhakikisha kwamba tunaonesha azma yetu sisi kama taasisi ya Wasafi ya kwamba tunathamini kaka zetu na viongozi wengine walioanza katika tasnia hii. Mambo ya biashara yanaenda vizuri na taasisi tunakuwa tuna nguvu ya kufanya tamasha sasa hivi ambapo tunaamini watu wanaburudika. Wasafi Festival ya mwaka huu itaenda katika mikoa 10. Tutahitaji mikoa ambayo inaenda, lakini hatufanyi tu tamasha kwa sababu ya kufanya tamasha. Ukifanya tu tamasha kwa kufanya tamasha inakuwa watu waende tu kustarehe, hai make sense. Tunafanya tamasha hili kwa mambo makuu matatu. Cha kwanza, kuburudisha watu waburudike. Tunakutanisha watu pamoja waburudike, lakini kuwaelimisha. Na cha tatu, kuonesha fursa za kibiashara, kutengeneza fursa za kibiashara. Sasa katika burudani hapo si pa kupaongelea sana, kwa sababu watu wanajua listi tu ya hawa wasanii au ya entertainment, kuanzia kwa mkurugenzi mwenyewe na watu wengine wengi, haielezeki kwa sababu ni nzito sana. Mambo ya biashara yanaenda vizuri na taasisi tunakuwa tuna nguvu ya kufanya tamasha sasa hivi ambapo tunaamini watu wanaburudika. Wasafi Festival ya mwaka huu itaenda katika mikoa 10. Tutahitaji mikoa ambayo inaenda, lakini hatufanyi tu tamasha kwa sababu ya kufanya tamasha. Ukifanya tu tamasha kwa kufanya tamasha inakuwa watu waende tu kustarehe, hai make sense. Tunafanya tamasha hili kwa mambo makuu matatu. Cha kwanza, kuburudisha watu waburudike. Tunakutanisha watu pamoja waburudike, lakini kuwaelimisha. Na cha tatu, kuonesha fursa za kibiashara, kutengeneza fursa za kibiashara. Sasa katika burudani hapo si pa kupaongelea sana, kwa sababu watu wanajua listi tu ya hawa wasanii au ya entertainment, kuanzia kwa mkurugenzi mwenyewe na watu wengine wengi, haielezeki kwa sababu ni nzito sana.